Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia katika siku za karibuni ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuondoka na alama tatu na kushinda mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini swala ambalo tumekuja nalo leo ni kuhusiana na tukio ambalo liliweza kujitokeza dakika 62 mara baada ya kikosi cha timu ya ASEC Mimosas kupata bao la kufutia machozi, na lilikuwa ni goli la kusawazishia na kufanya matokeo kuwa 1-1. Goli hilo likifungwa na Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha ASEC Mimosas, basi liliweza kuamsha shangwe za mashabiki ama wapinzani wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club ambao walikuwa uwanjani, walianza kushangilia kwa kasi sana na kufurahia kuona klabu ya soka Simba ikipoteza mchezo huo ama ikitoa sare, kwa sababu kwa upande mwingine furaha ya mtani ni kumuona mtani mwenzake anafanya vibaya. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya mashabiki wa Yanga kuanza kushabikia, basi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba waliwasogelea na kuanza kuwapiga mashabiki wa klabu ya soka Yanga na kuwafukuza uwanjani, na baadhi ya mashabiki ambao walikuwepo katika tukio hilo wameweza kuzungumza kusema kwamba tukio hilo si la kiungwana, waliweza kushambuliwa na wengine waliweza kuibiwa simu na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga ambao waliweza kupigwa na mashabiki wa Simba. Sasa mara baada ya tukio hili kutokea, tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutoa taarifa, klabu ya soka ya Yanga imeweza kutoa taarifa. Tuanzie kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga ameweza kusema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga imesikitishwa na inalaani kitendo cha kufanyiwa vurugu na kupigwa na kuchaniwa jezi mashabiki wake kilichofanywa na mashabiki wa klabu ya Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba Sports Club na ASEC Mimosas Februari 13, 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu kinapaswa kulaaniwa na wadau wote wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania, kwani hakiakisi dhana ya mchezo wa soka na kwamba hakikupaswa kuelezwa kwa namna nyingine yoyote ile zaidi ya kukemewa na kukilaani vikali. Katika kudumisha amani na mshikamano katika michezo, klabu ya Yanga kwanza inatoa pole kwa mashabiki wake wote waliokumbwa na hadhia hiyo, na pili kuwataka mashabiki wote wa Yanga nchi nzima kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki wa soka hapa nchini. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unawataka mashabiki wake wote kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile, na baada yake kuwakaribisha mashabiki wenzao wa timu nyingine yoyote kufurahia pamoja mchezo wa soka bila bugudha yoyote na kudumisha utamaduni wetu wa ustaarabu, kulinda amani, mali, usalama na watu wote tunapokuwa uwanjani. Imetolewa na idara ya mawasiliano Yanga Sports Club. Bwana, hilo ni taarifa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga wakikemea vikali kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwapiga mashabiki wa Yanga. Lakini mara baada ya Yanga kuposti hivyo, kwa upande mwingine Haji Manara naye kwa upande wake ameweza kusapoti na kuandika People Club akimaanisha timu ya wananchi. Kwa chini akaandika wananchi God bless us, akimaanisha kwamba Mungu atubariki. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kitendo ambacho kimeweza kujitokeza. Simba wanasemaje? Wanasema hivi: uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru mashabiki wote waliojitokeza uwanjani kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas hapo jana. Simba inaamini ushindani wa jana umechangizwa na nguvu mashabiki waliojitokeza uwanjani kiasi cha kutoa hamsa kwa wachezaji wetu, kama ambavyo alinukuliwa rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji. Hakuna Simba bila mashabiki, na hilo limethibitika jana. Pia tunapenda kuwakumbusha mashabiki wa Simba kutoa bugudhi mashabiki wa timu nyingine pindi wanapokuja kwenye mechi zetu. Ukweli ni kwamba mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi zetu kufuata burudani ambayo hawaipati kwenye timu zao, hivyo ni vyema kuwapokea na kuwapa mazingira mazuri kufurahia kabumbu safi kutoka Simba Sports Club. E bwana, ujumbe wa Simba kwa upande mwingine watu wengi wameweza kukosoa, tukianzia kwa Shaffih Dauda kuhusiana tamko ambalo amesema Simba kuhusiana na mashabiki wa Yanga kupigwa. Basi Shaffih Dauda anasemaje? Shaffih Dauda anasema hivi: nadhani kitengo cha habari cha Simba wana la kujifunza kwa namna Yanga walivyoandika taarifa yao. Very clear, detailed, haina makando kando na utoto. Good guys, be very careful mnapopata nafasi ya kusimama kwa niaba hizi taasisi kubwa. Maneno ni tiba na ni sumu pia. Hongera kwa kitengo cha habari Yanga Sports Club. Hii ndiyo maana ya my game is fair play, akimaanisha kwamba barua ya Simba kama tulivyokusomea basi ilikuwa na utani utani mwingi na utoto mwingi, lakini barua ya Yanga imeweza kujielezea na kukemea kile kitendo cha mashabiki kufanyiwa fujo, kwa sababu mpira miguu ni mchezo ambao unaunganisha watu. Kwa nini sasa itokee mafarakano? E bwana, hao ndio aliyojiri kwa Yanga, wameweza kutoa tamko lao. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na kitendo hiki kilichofanya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwapiga mashabiki wa Yanga. Na nini mtazamo wako? Dondosha maoni neno la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.